Wanasiasa tunawaomba sana wailinde nchi yetu ya Tanzania. Sisi viongozi wa dini tunakataa na tumekubaliana. Na hivi karibuni nimeona waraka wa Kanisa Katoliki umesema maneno mazuri, maneno ya kuwaongoza, si Wakatoliki tu, si waamini wao tu, lakini waraka ule unawasaidia Watanzania wote kwamba wao kama kanisa halishiriki katika siasa na wala halijiingizi katika siasa, lakini halikubaliani na watu ambao wana mitazamo ya kuiharibu nchi, wana mitazamo ya kuleta uvunjifu wa amani katika nchi. Kanisa Katoliki limekataa katika waraka wake huo. Tunapongeza sana, hizi ni juhudi za kizalendo, na sisi kama viongozi wa dini wengine tunaungana katika hali hii kwamba tusitumike vibaya kuiharibu nchi yetu iliyo nzuri. Watu wanatuonea wivu. Kama kuna dosari, hakuna kiongozi ambaye ni malaika. Viongozi wote ni binadamu, hakuna ambaye aliyekamilika. Tunaweza kuzungumza, na ndio tabia yetu wa Tanzania, tukamaliza mambo yetu bila ya mjomba, bila ya mtu yoyote kutuingilia. Hii ni nchi yetu na sote tunatakiwa tuwe na uzalendo na uchungu wa nchi hii. Tukapige kura, tushiriki, tuchague, tufate taratibu zilizopo. Uchaguzi utakwisha, lakini Tanzania itaendelea kubaki salama. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.